Kamwene, Mnogage, Makasi, Banogage kukaya be. Asante, asante. Haya, David, panda kwenye gari mle uombe kura za wananchi wa Nyololo.
Mufindi Kusini oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wa CCM, karibu jimbo la Mufindi Kusini. Kwa heshima na taadhima tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa miaka 5, na sisi tunakuahidi kura zote tutazipata hapa. Ndani ya miaka 5, Mheshimiwa Rais, umeboresha sekta ya afya, elimu, maji na maeneo mengine. Mfano, kwenye eneo la elimu peke yake, Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha za elimu bure bilioni 8.9. Kwenye afya, Mheshimiwa Rais, umetujengea hospitali ya wilaya iko mbele pale karibia kilomita 4, haikuwepo kuanzia uhuru, Mheshimiwa Rais. Lakini pia dawa zilikuwa ni changamoto, Mheshimiwa Rais, dawa zilikuwa ni changamoto, lakini umetuletea dawa zaidi ya bilioni 2.4 kwa ajili ya dawa, Mheshimiwa Rais. Hatuna cha kukulipa mzee wetu. Sisi kama wana Mufindi Kusini tunakuahidi tutakuchagua kwa 100%. Mufindi oye! Mheshimiwa Rais, kwa kuhitimisha, kwa sababu najua uko safarini, hapa ni wakulima na eneo la viwanda. Katika ajenda yako ya kutengeneza matajiri, Mheshimiwa Rais, itatimia hapa katika Mufindi Kusini. Tuna viwanda zaidi ya 9 kikiwemo cha karatasi vinalipa kodi zaidi ya bilioni 28. Ombi letu kwako Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, kadri utakapokuwa umekaa, pengine tunayo barabara hii inatoka hapa mpaka Mtwango, ina kilomita 40, ina kilomita 40 Mheshimiwa Rais, na ile inatoka Mafinga mpaka Mgololo ambako zaidi ya magari 250 kwa siku malori makubwa yanapita. Kama ikupendeza Mheshimiwa Rais, tunaomba tutazame kwa jicho la huruma. Naomba kura kwa rais wetu Rais Magufuli. Magufuli oye! Wangapi wanampa kura Rais Magufuli? Naomba kura kwa ajili yangu mwenyewe, Jenzile oye! Na madiwani wetu wote. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli ninyi Nyololo mmepata mbunge. Yaani chapuchapu hapa ameshanichomekea mengi mengi tu. Nyololo oye! Ndugu zangu wananchi wa Nyololo, mimi nimesimama hapa kwa jina naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Ukisahau pombe ita Ulanzi. Ulanzi oye! Hapa si mnakunywa Ulanzi? Mkangafu kweli? Haya, nimefuatana na viongozi wenzangu. Ninaye waziri mkuu mstaafu Mzee Pinda yuko hapa maarufu na nawapenda kweli watu wa Iringa. Ninaye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogoro, mwenezi mmeshamuona. Nina wagombea ubunge wako hapa. Ninaye Mheshimiwa Lukuvi, ninaye Mheshimiwa Jessica, ninaye mjumbe wa NEC na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa na viongozi wengine wengi. Hii ndiyo Iringa. Na mimi tangu nimeingia Iringa jana, kweli na mimi nimeanza kulinga. Mmenipokea vizuri sana, najisikia raha. Na leo hii asubuhi nafika hapa Nyololo, mapokezi bado ni mazuri. Ndugu zangu, ninabaki na deni kubwa, lakini ninawaomba kitu kimoja. Nikiwaomba mtanikubalia? Nikiwaomba kweli mtanikubalia? Ninaomba tarehe 28 asubuhi na mapema mniletee wagombea udiwani wote wa CCM pamoja na mgombea udiwani wa hapa Nyololo. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Mkombozi, ndio jina lake. Msije kakikawa jina lile halikuandikwa kwenye vitabu Mkatafuta mkombozi mkamkosa. Jina lake anaitwa Mkombozi. Basi naomba mumlete Mkombozi kwa ajili ya kukomboa kata hii hapa. Lakini nawaomba sana mniletee David. Huyu kijana namfahamu, alikuwa ofisa tawala wangu kule Arusha. Alifanya kazi nzuri, na ndiyo maana alipoamua kuja kugombea sikumkataza, kwa sababu nina uhakika atafanya makubwa katika jimbo hili. Ninaomba mumlete kwa kura nyingi. Lakini pia ndugu zangu wa Nyololo, na mimi ninawaomba kura nyingi sana. Tumetoka mbali katika kipindi cha miaka 5. Hata hapa Nyololo hapakuwa na umeme namna hii. Hapa mitambo yote ya mawasiliano imefungwa hapa. Ukishafika hapa, hata kama mtu na misheni yako nasema nitakukuta kwenye maminara. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa ndipo Nyololo. Lakini ninafahamu changamoto zilizopo. Nimefurahi maelezo mazuri yaliyotolewa na mgombea ubunge kwamba mnahitaji hili barabara la kwenda Mtwango ili mkatwange maendeleo. Ni kilomita ngapi hiyo barabara? Kilomita 40. Na mnasema mbao zote zinatoka kule. Magari mangapi yanapita kwa siku? 200. Kweli kabisa. Lakini kama yanapita 200, si yanapita kwenye barabara, maana yake hayakwami. Najua nini mnataka lami, si ndio? Nimewasikia, naomba mniachie tulione lipi la kufanya kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Ninafahamu pia mna changamoto, baadhi ya vijiji havijapata umeme, lakini pia mna matatizo ya maji. Kituo cha afya kimeshapatikana, panahitaji madawa ya kutosha. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, haya yote na yale mengine nitakayokuwa naelezwa na mbunge wenu David, kijana wenu, tutayabeba. Tufanye hii kazi iliyobaki ya kuchagua, kwa sababu sasa hivi sisi ni wagombea, na ndiyo maana tumekuja hapa, na mimi nimekuja hapa kuja kuwaombeni kura, mtupitishe kwa kura nyingi. Na ndugu zangu wa Nyololo, ninawaomba msijali vya vyama. Kama uko Chadema, mpe tu anayegombea wa CCM, usione wala kigugumizi. Hata ukiwa ACT, hata ukiwa NCCR Mageuzi, maendeleo hayana chama. Tumejenga kituo hicho cha afya, wanatibiwa CCM tu. Msifanye makosa mkachagua wa kuwabagua, mtawajua hata kwa lugha zao. Ninaomba mtuchague, mturudishe madarakani ili tukafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Nyololo oye! Wakina mama oye! Wakina baba oye! Ndugu zangu, nina mikutano mingi mpaka Mbeya leo. Nimewasalimu, ninawaheshimu, ninawapenda. Ninawapenda, ninawapenda. Mmeona na kakipara kapo, si ndio? Ndio huyo huyo mnayemuonaga. Ninawaombeni kura, mengine tutayafanya pamoja. Mungu awabariki sana. Wangapi watanipa kura? Hebu tunyoshe hivi, kushoto kulia, kushoto kulia. Nyololo oi! Nyololo, Nyololo, maendeleo, David, umoja, CCM. Nawashukuru sana ndugu zangu. Hapa kuna idadi ya watu wangapi? Sikilizeni basi jamani, wangapi? 88,000. Haya, nimewaelewa. Nimewaelewa, ndio maana mlete madiwani watakao kwenda kuyajadili hayo ya halmashauri. Hiyo ni kazi ya madiwani wa CCM. Nyololo Asanteni sana ndugu zangu, Mungu nawashukuru.